Ulaji unaona. Asante. Masuala ya Wizara ya Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 15 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mfumo wa NeST unawezesha matumizi ya njia ya ununuzi wa thamani ndogo usiotumia fedha taslimu, yani Minor Value Procurement Method, kwa kazi za ujenzi hadi zenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa njia hii, taasisi nunuzi inaweza kununua moja kwa moja kutoka kwa muuzaji wa bidhaa, mkandarasi au mtoa huduma bila kuhitaji kuwashindanisha. Na kwa kupitia mfumo wa NeST, taasisi nunuzi itatumia siku zisizozidi 3 kukamilisha mchakato wote, hasa kwa ununuzi wa miradi yenye thamani chini ya shilingi milioni 100. Mheshimiwa Spika, hivyo taasisi nunuzi zinashauriwa kutumia mfumo wa NeST na kuchagua njia ya ununuzi inayoendana na thamani ya mradi ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi hasa hasa yenye thamani chini ya shilingi milioni 100. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Antipas Mgungusi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wakandarasi wengi kwenye miradi midogo wale ambao wana sifa za kutoshana na mfumo hawapatikani vijijini, wanatoka mijini mara nyingi. Muda wao wa kujimobilize kufika site kutoa huduma unakuwa mwingi na kazi huwa zinachelewa. Je, serikali haioni sasa haja ya kuhakikisha kwamba inawapa upekee maloko fundi au wakandarasi wadogo kutotumia mfumo au kujengewa uwezo ili waweze kutoshana na vigezo vyao ili kazi ziweze kufanyika kwa wakati? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Antipas kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba baadhi ya wakandarasi wale wadogo wadogo bado iko changamoto ya uelewa juu ya matumizi ya mfumo huu, lakini serikali itaendelea kutoa elimu kwa local fundi na wale wote wenye mahitaji ya matumizi ya mfumo huu. Asante Mheshimiwa.